Mafarisayo wametoka Yerusalemu, wamekuja kwa Yesu na wamekuja kumuuliza swali, mbona wafuasi wako wanakula bila kunawisha? Nani walikuwa wananawisha mikono? Ni makuhani. Makuhani ndio ambao walistahili kunawisha. Ndio unaona tangu zamani, hata kabla ya COVID, Father bado walikuwa wananawisha, si ni kweli? Hii ni desturi ambayo ilianza zamani kabla ya kwenda, na ndio unaona Mungu anatayarisha watu yake, sababu Father pengine hajapata nafasi ya kwenda kitubio hii wiki, na sijui kwa nini. God is good. Kwa bahati mbaya ilikuwa hajaenda kitubio na ataongoza madhabahu matakatifu. Basi Mungu akawajalia njia ya kipekee kufanya kitubio kwa njia ya kutawadha. Ndio maana padre anaponawisha vidole vyake kuna maneno anayosema, maneno ya kuomba utakaso, ili aweze kukubalika mbele ya Mungu na aweze kuongoza ibada takatifu licha ya udhaifu wake. God is good because we are both divine and human. Na kwa hivyo tangu zamani kulikuwa desturi ya kutawadha mikono, ilikuwa sababu ya makuhani, lakini Mafarisayo na waandishi wakaisongesha kwa kila mtu, na si mbaya, sababu kila mtu anataka utakatifu, si ni kweli? Kila mtu anataka kufikia Mungu, lakini wakaipeleka zaidi, na ndiyo shida ambayo leo wako nayo kwa Yesu, mila na desturi ambazo ziliongezwa. Kwa hivyo Yesu amekuwa kwa Injili ya Mathayo na kwa Biblia, Yesu amekuwa kati ya watu ambao walisumbuana na Yesu sana ni Mafarisayo na waandishi, na ndiyo maana anawaita wanafiki nyinyi. Kwa nini mnasisitiza zaidi juu ya kunawisha mikono? Kwa nini mnaongea juu zaidi ya kula baada ya kutoka sokoni? Kwa sababu ni kweli unapoenda sokoni walikutana na Gentiles, wapagani, na kwa hivyo wanapoingia madhabahu walistahili kwanza kunawisha, kutawadha. Ninakumbuka harusi ya Kana, kulikuwa mitungi pale nje, si ni kweli? Ndiposa wale wanaokuja katika harusi waweze kutawadha, na ndiposa wanapoingia wawe safi. Na ni kweli Mungu anahitaji tuwe wanyofu, tuwe watakatifu, na ndiyo maana hata leo God is good. Kuna maji pale, si kuna maji yaBaraka? Hiyo maji kazi yake ni gani? Na tunastahili kuigusa mara ngapi? Ati tatu. God is good. Kuna maji yaBaraka tunastahili kuigusa mara ngapi? Ati moja. Lini? Mara mbili, mara mingi. Tunastahili kuigusa mara moja tukiingia, kwa sababu tunaingia mahali patakatifu, tunataka kutakasika, ni ishara ya usafi, tunataka kukutana na Mungu. Kwa hivyo tunapotoka duniani tumekuwa polluted by the world, we want to be in the presence of God. Tunakuja, tunaguza, tunajitakasa kama ishara ya kitubio. Wale ambao hawakupata kitubio jana, sijui kwa nini, tunajitakasa ili tuweze kuhusika vyema katika ibada ya mimi. Baada ya kutoka pia tunafanya nini? Semeni tunapita. Sasa hatuguzi kwa sababu tumetoka mahali patakatifu, tayari tumekutana na Mungu kwa neno, kwa maombi, kwa sakramenti, tu wasafi, tumeungama, na kwa hivyo hatuhitaji tena kuoshwa, tayari tumeoshwa na neema ya madhabahu. Kwa hivyo hatuguzi hiyo.
Maji tena. Semeni amen. Kwa hivyo tunaguza mara Ndio hiyo ndio shida ilikuwa na Mafarisayo.
Moja.
Mafarisayo walihimiza mambo ya nje sana kuliko ya ndani. Ya ndani. Ndiyo Yesu amechukua hii nafasi, na ndiyo maana anawaambia nyinyi mumeongeza desturi na mila zingine nyingi ambazo mnachukua, na ndiyo maana kwa wiki ambayo imepita tumekuwa kwa Injili ya Mathayo siku kadhaa, Yesu amekuwa akipiga kelele, ole wenu wanafiki, ole wenu wanafiki, hypocrites. Hypocrites ni akina nani? Mnafiki ni mtu gani? Kwa lugha rahisi, jina hypocrite ilitoka kwa jina drama. Kwa hivyo hypocrite ni actor. Unaona watu wanavaa mask ama wale akina Kiheti venye wanajipaka na are we there? Kwa hivyo ukivaa mask, mask inaficha the real you. So that is a hypocrite, sababu haionyeshi yule aliye. Na kwa hivyo hawa Mafarisayo na waandishi, Yesu anawaita hypocrite sababu yale wanasema sio ambayo wanaishi. Kwa mfano, leo wanahimiza juu ya kunawisha mikono, lakini mbona hawapigi kelele kunawisha roho? Wamejaa chuki, wamejaa hasira, na ndio maana wamekuwa wakitafuta Yesu wamuue. Kwa hivyo ndani, na ndio maana Yesu alisema nyinyi ni kama makaburi, makaburi ambayo yamepakwa chokaa. Kwa nini makaburi yalipakwa chokaa? Ndiposa kila mtu aione, it was a mark. Sababu ukiguzana na kaburi you become defiled, ama ukipita karibu na mchanga ya kaburi unakuwa najisi. Ndiposa kuondoa hizo ilipakwa chokaa, ndiposa ujue boundary na uepuke kabisa, sababu ukiguzana naye umekuwa najisi, hauwezi ingia hekaluni. Lakini imerembeshwa hivyo ionekane ni rembo kwa nje, lakini ndani imebeba nini? Hakuna mtu ameenda akajua, lakini si ni kweli? Tunajua ina mzoga ya ile aliyezikwa, mwili aliyezikwa. Na kwa hivyo hao ndio na Yesu akawaambia, ndio mnapaka hivyo kama ishara ya kuirembesha, lakini nani aliwaua hao waliolala ndani? Ni baba zenu. Na kwa hivyo nyinyi ni matunda ya wale ambao walitenda hayo, na nyinyi mnairembesha. Na kwa hivyo Yesu anawaita wanafiki, mnarembesha kwa nje, lakini ndani muko mbali na Mungu. Ndiyo maana injili ya leo inaongea juu ya unafiki, hypocrite. Na ni ukitaka, mtu mmoja alisema hypocrite, Abraham Lincoln, rais wa Amerika, alisema hivi, who are hypocrites? Hypocrite ni yule mtu ambaye anaua wazazi wake wote wawili, anarudi anaenda kuambia watu anaua wazazi wote, alafu anaambia watu mnisikilie huruma, mimi ni yatima. Are we there? He kills both of his parents and then he appeals for mercy that he is an orphan. Kulingana na Abraham Lincoln, huyo ndiye nini? Na Yesu amekuwa akiwakashifu kwa sababu Mafarisayo